Juliani pamoja na Lilian Ng'ang'a ambaye alikuwa ni mkewe Alfred Mutua, picha zao wakiwa wawili zimeweza kuleak kule mitandaoni. Mambo vipi? Karibuni tena, hapa ni Swift Media. Mimi naitwa MJK or you can call me Majoka MJK, and of course niko hapa kwa ajili ya kukusogezea histori ya Alfred Mutua ambaye ni gavana wa Machakos na aliyekuwa mkewe ambaye ni Lilian Ng'ang'a pamoja na msanii wa hapa nchini Kenya Juliani. Kuna picha ambazo zimekuwa zikienda sana kule mitandaoni ambazo zinamwonyesha Juliani pamoja na Lilian Ng'ang'a, picha ambazo wamezipiga pamoja. And of course watu wanazungumza mengi sana kuhusiana na Juliani pamoja na Lilian, wakidai ya kwamba walikuwa ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa huenda Alfred Mutua aliachwa na Lilian na Lilian akamwendea Juliani. Hayo ni kati ya mambo ambayo yanazungumzwa sana kwa sababu na kuna mpaka chats ambazo zimeleak sana kule mitandaoni baada ya blogger hapa nchini Kenya Edgar Obare kuweza kuzishare hapo jana. Sasa kuna blogs nyingi ambazo zimetoa hizo taarifa of course, kwa sababu baada ya hiyo story kutokea kule mitandaoni. Na kati ya chats ambazo nimezipata ni kama hizi ambazo naona Edgar Obare alizishare. Na inaanza pale juu kwa kusema I knew it hata I remember the car they had a V8 ama they are just friends cause I've seen Juliani has posted her in his IG stories. Okay, perfect strange, now I know more about Formula 1. Sasa nadhani huyu ni mtu ambaye alikuwa anatumia Edgar hizo chats, anamtumia Edgar kuhusiana na hiyo story ya Juliani. Kwa sababu kuna mtu ambaye alisema mimi niko na chai jana, I was at this hotel by name New Rain Kenyatta Road Juja. I saw Juliani with wife to Alfred Mutua, lakini my mans told me najua wewe ni one of the students wa Edgar Obare, so don't take photos of them, let them be. I didn't take any photos. Okay, sasa kuna blog hapa ya hapa nchini Kenya ambayo inaitwa SNY ya kundi.com ambao wametoa pia hizo taarifa na kusema kwamba Juliani offers Lilian Ng'ang'a a shoulder to cry on. Andika hivi: hours after she confirmed her separation from Governor Mutua, former Machakos First Lady Lilian Ng'ang'a seems to have already found a shoulder to cry on as she continues to come to terms with the reality of her monumental life decision. Social media in-laws have already begun to speculate the 36 years old next move. Like she poetically quoted in his breakup message, the only constant in life is change. Na kuendelea hapa chini wakasema when the winds of change came knocking, Lilian, who had begun in a long-term relationship with Governor Mutua since 2011, could not say no, and carry her they did, all the way to the open waiting arms of popular Kenyan hip-hop star Julius Owino, commonly known as Juliani. The latest word on the street in the two have been hanging out together ever since Lilian's husband was involved in a highly publicized an infidelity scandal in February 2021. Perhaps confirming these suggestive photos of Juliani, Lilian circulated on social media for the better part of Sunday. The most part of outstanding them, the light-skinned beauty dressed in all red dress is seen standing next to rapper Juliani, clearly smitten with delight. Okay. Na basi ndio hivyo, hayo ni kati ya mambo ambayo yamezungumzwa sana kule mitandaoni. Mtazamaji wa Swift Media, sijui wewe unayachukuliaje, ama unadhani ni kweli Juliani pamoja na mkewe Alfred Mutua wako kwenye mahusiano ya kimapenzi? Kwa sababu waliendelea hapa chini kwa kusema A literal portrayal of two sun-kissed lovers. Interestingly, the picture was posted by none other than Lilian herself when she returned from a social media hiatus that was influenced by Mutua's infidelity allegations 6 months ago. Nakumbuka hiyo story Edgar Obare aliexpose na akakamatwa, ambayo ilikuwa inamhusu gavana huyu na dada fulani kutokea kule upande wa Coast ambaye alidai kwamba walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na gavana Alfred Mutua. Na wakaendelea kwa kusema, on top of that, the two are said to have been spotted in a getting cozy at the New Rain Hotel along Kenyatta Road, Nairobi a few weeks ago. This was disclosed by an avid follower of a blogger Edgar Obare. Here as the screenshots, and of course hizo screenshots ndizo ambazo nimekuonyesha hapo chini, ambazo of course zimekuwa zikicirculate sana kule mitandaoni. Sasa hii ni story kubwa sana kwa sababu hata kwenye maredio inazungumzwa sana kwa sababu nafahamu Alfred Mutua ni public figure. Kwa hiyo hii story lazima watu waizungumze sana. Sijui wewe kwa maoni yako unaichukuliaje, kwa sababu unafahamu huyu ni gavana ambaye mwaka ujao anataka kuwania kiti cha urais kama alivyozungumza, na amedai kwamba Lilian ni mtu wa karibu sana, ni rafiki yake wa karibu sana. Hata baada ya kuachana watakuwa wanasaidiana kwa mambo tofauti tofauti, na atamweka Lilian kama advisor wake wa karibu. Kwa hiyo bado watazidi kuwa pamoja kibiashara, that is, iwapo Lilian ame move on na maisha yake au labda ameamua kuendelea labda na mpenzi mwingine, basi hayo yatakuwa ni maamuzi yake. Kwa sababu inaonekana kwamba huenda basi daktari hakuwa present sana or something, kulingana na ujumbe ambao Lilian aliutoa siku ambayo walitangaza kuachana. Lilian alitoa ujumbe na basi ikaonekana huenda labda gavana alikuwa too busy na biashara zake, kwa hiyo akawa hana muda labda wa kukaa na mkewe, na basi mkewe akaamua basi na iwe na iwe liwe na liwe na liwalo, au sio? Wanasema hivyo. Kwa hiyo nadhani hizi picha za Juliani itakuwa fresh zaidi ikiwa Juliani atafunguka wazi kuhusiana na history au kuzungumza kuhusiana na hizi screenshots ambazo zinaenda sana kule mitandaoni. Of course screenshots ambazo walionekana wakiwa na Lilian, na Lilian ndiye mwenyewe ambaye alipost hizo picha wakiwa na Juliani katika ile hoteli, kulingana na wengi ambao wamezidi kutoa hizo taarifa kuhusiana na swala hili nzito la Daktari Alfred Mutua. Mtazamaji wa Swift Media, sijui wewe kwa maoni yako unachukuliaje hayo? Hebu jamani niambieni hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati. Mimi naitwa MJK, or you can call me Majoka MJK. Tupatane katika taarifa zingine hapo baadaye.